Majina yangu ni Hellen Wanjiko Waweru, naishi Piave, Njoro Ward, Nakuru County, Kenya. Niko na shamba 2 acres na ninalima ng'ombe na ninalima kuku, ninalima chakula ya ng'ombe na ninalima dairy goat na kuku. So sasa ninakamua maziwa, ninapeleka soko, ninalipwa cash in hand, ninalipwa cash in hand. Na ninafanya budget, ninaenda ninanunua budget yenye nilikuwa chenye sikuwa nacho hapa home, ninaenda ninanunua na hizo pesa kiasi hiyo. Sasa hiyo ndiyo mapato ninapata ya kulisha familia na ya kufanya na huwa ninalipaga NHIF na kila mwezi. Sasa hizo pesa ndio tunalipia, tunafanya mambo ya nyumbani.
Karia karia ndĩrahe gacaũ. Nengera ĩrĩ. Ĩrĩ. Brown kana
Tuna teknolojia kidogo ya kucut the labor short, sababu sasa tuseme kama kuna hiyo machine ya tukiwa tunataka kutengeneza silage, hiyo mashini ndio inatusaidia. Nimeweka maize germ na nikaweka wheat bran na nikaweka sunflower, nikaweka cotton. Sasa na hii minerals 1% na ndio DCP. Kuna moja si iliisha sasa sijaweka, tunaita dairy premix. Sasa nina mix four times. Nina mix hivi. Lakini si mix na mkono, na mix na mix na nini?
Spade.
Na spade. Sasa hii ni ya ng'ombe, si ya kuku, kwa sababu kuku hawapewi cotton. Kuku tunapeaga sunflower na rice na maize germ ama bran. Sasa hiyo iko ready kupea ng'ombe jioni after milking. Inaitwa soya beans, na kuna mchanga ingine huwa inawekewa kuku. Hata niko na vision journey yangu hapa nilichora. Sijui ninaweza waonyesha. Haya, sasa hapa nilikuwa na kang'ombe karoko. Kale ng'ombe roko mwenye hakuwa anatoa maziwa, alikuwa maziwa anatoa 3 liters. So nikataka kuimprove, nikauza huyo, nikanunua mwingine. Sasa mwenye niko naye, mwenye nilikamua asubuhi, wakati sasa amezaa huo ninakamua 15 liters per day, na ninazidi kumpea mbegu ndio aweze kuimprove, ndio sasa watoto wenye watazaa niwe na ng'ombe wa kukamua 3 times per day. Haya. Sasa na vision yangu nataka na vision na ndio nilichora hivi, nikipata ng'ombe mzuri niwe nimeitengenezea unit mzuri, si kama vile mliona hii yangu yenye ninachota chota maji hapo nikimwaga huko. Alafu sasa nikiwa na unit mzuri nitengeneze hata biogas. From biogas niwe na mapato mzuri, kwa sababu niko na ng'ombe mzuri wananipa mapato, niweze kusomesha watoto mpaka wa graduate wawe kama nyinyi. Sasa hapa ndio hapa niwe na nyumba mzuri. Wakati mwingine mkikuja hamtanipata hapa, niwe na kanyumba mzuri kama hii ya mawe. Alafu sasa hata nitoke ka ng'ombe hii ya kukamua 30, nifikishe kama zile ninasikia za 40. Na hata mimi niwe na kagari yangu hapa nimechora hapa.
Kagari yangu, niwe na kagari yangu, niwe ninajipelekea products zangu. Na hizi ni challenges. So challenges ni kama hizo ulikuwa unaniuliza maneno ya ECF. ECF ni ugonjwa wa ngai wenye inakuwa cost sana hiyo kutibu, ndio namwambia ng'ombe mkubwa ni 4000 kutibu. Haya. Na huyo na foot and mouth. Sasa ng'ombe akigonjeka foot and mouth, naona analemu sasa, hataweza kutembea, analala tu hapo, hatakula. Sasa hata kupea maziwa. Hizo kuna sasa magonjwa zenye zinataka vaccine, na kuna za hata za dairy goods za pneumonia zinatakiwa vaccine. Sasa wakati hatuja vaccine wanagonjeka, wakigonjeka sasa wakikufa, sasa unaona mapato yanarudi chini, kwa sababu wakati huo hutapata pesa. Tuseme hata kama ng'ombe ni mgonjwa hutapata pesa. Sasa soko inaharibika. Soko sasa huna pesa, wakati huo huna pesa, itakubidi wakati huo huna pesa, itakubidi uende kwa vikundi vile cha mama, vikundi cha mama, cha mama. Naenda unakopa pesa kiasi. Ya ukikopa kiasi ndio iweze kusimamia, yani iweze kusimamia mambo kidogo tu, tuseme iweze kusimamia yale mambo hayaendelei mzuri. Fall armyworm. Sasa kuna wakati hizo fall worm, hizo wadudu huwa zinakuja, huna pesa, huna nini, lakini huwa wakati mwingine practice kienyeji. Unapiga piga pilipili na majani ingine mgonogo huko, unachanganya, una spray. Wakati mwingine huna dawa. Na maji challenge, na hapa tena kuna kuwa na jua kali sana. Sasa maji inakuwa ni shida. Sasa unaona hiyo inaweza kunifanya nilemewe kufanya nini, kulima na kufikia vision yangu mahali mimi nataka kufika. Na kiangazi, hata mvua inaweza nyesha kubwa, ipige chakula yenye ya mawe, ipige chakula yenye nimepanda. Sasa unaona kama ni soko, wakati huo hutakuwa na soko, hutakuwa na kitu ya kupeleka kwa soko. So vision yangu naomba Mungu aisaidie. Kama haya ma challenge nimesema hapa nisikutane nayo, ndio niweze kuwa na opportunities nyingi, niweze kufikia challenge zangu, niweze kufikia vision yangu.